Somo letu ni maombi ya aina mbili. Maombi ya aina mbili. Maombi ya aina mbili. Kama unaandika basi, namba 1, maombi yanayojibiwa na yasiyojibiwa. Maombi yanayojibiwa na yasiyojibiwa. Maombi ya aina mbili, maombi yanayojibiwa na maombi yasiyojibiwa. Namba 1, kama unaandika andika namba 1. Tunaanza na maombi yasiyojibiwa. Maombi yasiyojibiwa. Maombi yasiyojibiwa. Tutaanza na kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa 9.
Luka
Mstari wa 18, Luka
17
18
mstari
mstari wa 9 hadi 14. Andika tu kwanza. Isaya sura ya 58 mstari wa 2. Luka sura ile ya 16 mstari wa 15. Mathayo sura 23 mstari wa 27. Mithali 6:16 mpaka 21. Falume sura ya 19 mstari wa 21. Baada ya hapo tuingie katika hali ya kusoma sasa. Tufungue Biblia tusome. Soma maombi. Tutaanza na maombi yasiyojibiwa. Maombi yasiyojibiwa. Soma sasa kitabu hicho Luka.
Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 14.
Ndio,
Anasema akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki.
keti tu, kaa tu, usihangaike kusimama.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni.
Ngoja kwanza. Baada ya hapo, Yesu, huo ni mfano anamwambia mtu anayekwenda kwenye maombi. Kwa mfano, unasema ninaenda kwenye maombi, unaenda na moyo wa namna gani? Binadamu wengi sasa hivi tunaingia kwenye maombi, watu wengi wanaenda kwenye maombi ila wakiwa na moyo uliofanyeje? Uliojikinai, yani moyo ulioridhika. Ukienda kwa Mungu ukiwa na moyo ulioridhika, usitegemee kupokea kitu. Na ndio maana hapo unamusikia Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake, anaongea, anawaambia kwamba ni mfano, lakini aliwahitaji sana wale wanafunzi ambao wanamfuata yeye nyuma, wanapoingia kwenye maombi wawe na moyo wa kuachilia kila kitu ambacho walichoweza kukibeba kutoka huko nje. Wanaenda sasa kumwomba Mungu, wanaenda na moyo wa namna gani?
Kwa vitu vile ambavyo vyote vilikuwa ndani ya mioyo zao waviachilie kwanza. Maana kuna wakati mwingine unaweza ukawa huna mali, lakini ukawa tu na moyo wa nini? Wa kuridhika. Ukawa na moyo wa kujikinai. Sasa binadamu wengi unamkuta kabisa ni mtu ambaye hana hata shilingi, hana hata mia, ila ameridhika tu moyoni mwake, roho yake imeridhika. Kwa hiyo hata kama akienda kwenda kumuomba Mungu, Mungu hawezi kufanya kitu chochote, maana aliye na moyo wa kuridhika Mungu hana shida naye kabisa.
Amen.
Kuna wakati wanafunzi wangu mimi nawaambiaga hapa kwamba mngejifunza kuwa kama mimi. Mimi siwezeki kumdharau hata angekuwa mtoto mdogo. Akiwa ni mdogo unaweza ukapita ukakuta watoto saa zingine wanacheza kwenye maji, unawatoa. Waambie tu tokeni, nendeni, wasaidie. Muda mwingine, kuna wakati mwingine mtoto mwingine anaweza akatoka kama kule anakukimbilia. Ila usipokuwa na moyo wa kuona wa kuonekana kwamba wewe ni moyo wa kimungu, kuna wakati umsuse mtoto au umkwepe tu, usimsaidie kwa lolote. Kwani ulikuwa unakijua ni kwa nini mtoto kilichomuingia mpaka kukimbilia? Ila wewe muda huo ukajiona mimi ni mkubwa, siwezi kucheza na mtoto kama huyu, mimi ni mkubwa. Kwanza saa zingine hata ukiwa umeshavaa vizuri, naona utamkwepa mtoto. Una saa zingine wengine naonaga mpaka wanawasukuma, nasukuma mtoto. Lakini elewa kwamba watu wawili walipouliza kwamba Mungu Yesu ni nani ambaye anayeweza kuurithi ufalme wa Mungu, aliwaambia neno hili, yoyote yule atakayekuwa kama mtoto mdogo. Unaona, ni nani aliye mkubwa katika ufalme wa Mungu? Akamwambia kwamba atakayekuwa kama mtoto mdogo, mwenye moyo wa kuwa kama mtoto mdogo, huyo ndio atakayeurithi, ndio atakaye mkubwa wapi? Katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wakati tunapopeleka maombi yetu, tujue kabisa kwamba kama tuna stress, unaiondoa ile stress kwanza, unaitua, alafu unapanda kwenda wapi? Kwenye maombi. Tumeona kwamba tunashuhudia wengi maombi yetu yanakuwa sio ya kujibiwa. Mtu unaomba unaomba unaomba, huwezi kuona kitu chochote hata kinatendeka. Toka uwepo, hujawahi hata wakati umelala kwamba ukaona njozi unaongea na Mungu. Toka uwepo, toka uende kanisani. Unafika kanisani unaona kana kwamba yani umepotea, ni kama vile umeenda tu kufanyaje? Kucheza. Lakini umeenda kufanyaje? Kumwomba Mungu. Unaona, maombi ambayo yanayojibiwa sio ya watu waliojikinahi. Ukiwa na moyo wa kujikinahi na moyo wako ukaridhika, Mungu hafanyi kazi na watu walioridhika moyo. Hafanyi kazi nao kabisa. Hafanyi kazi nao kabisa walioridhika moyo. Na ndio maana Roho Mtakatifu unaweza ukaenda kwenye kanisa ukakuta walishabakiza mazoea. Hakuna Roho Mtakatifu hata huyo. Yaani ukienda ukifika walishabakiza yale mazoea kwamba sisi ni wacha Mungu. Hata ndani ya maombi yao, maombi yanakuwa hayana nini? Hayana nguvu. Kwa nini hayana nguvu? Roho Mtakatifu alishatoka. Walishabakiza tu moyo wa kujikinai, wa kuridhika. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Mstari wa 10. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Wawili wakapanda kwenda hekaluni kusali.
mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Akaomba hivi moyoni mwake. Endelea.
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine.
Sikiliza sasa. Anza kuiangalia hiyo uweke kitu ndani ya moyo wako. Huyu bwana anaingia kwenda kwenye maombi, ila akiwa na moyo wa kufanyaje? Wa masimango, anasimanga. Unaona? Ila wamepanda kwenda wapi? Kusali, kwenda kuomba. Ila sasa alichoweza kukosea ni kufika pale na kusema, angalia Mungu, mimi sio kama watu wengine. Unaona?
Amina.
Hicho ndicho anaanzia. Watu hapo ndio waga tunakosea sana. Ndio maana unaambiwa kwamba hata ungekutana na mtu ambaye ni mlevi, haitakiwi wewe kufanyaje? Kuweza kumsusa. Ukimwona wewe umia moyo, ikiwezekana wakati utakapokuwa unaomba mkumbuke. Sije ukaomba kwamba Mungu nakushukuru mimi sio kama wale walevi ambao walikuwa wanakunywa pombe. Hapana, hicho Mungu hakitaki kabisa. Ni maombi yasiyokuwa na maana. Hoja ya moyo wako Mungu hataweza kuijibu, maana umeanza vibaya. Umeanza na moyo wa kulizika, moyo wa kujikinai. Naona pale kuna watu kabisa, nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba hata kula naye huwezi ukala naye. Anaitwa mtumishi wa Mungu, hata kula naye washirika wake, kukaa na washirika kula nao ni never. Hamuna. Ila ukimwona akiingia kanisani unamjua kabisa kwamba ni mtumishi, lakini mbona hali na watu? Ana utumishi wa upendo wa kimungu kweli. Ukiuchunguza moyo wake, hayo maombi alionao ya kujikinai, nani anauaga na mjibu? Huwa anatumika na nani?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua si kwamba nyinyi watumishi mtakomea hapa tu. Hapana. Najua kwamba mtapanuka, mtapanua wigo, na sehemu zingine mtaenda mtafundisha watu. Angalia sana maombi yako unayoyaomba yana connect na Mungu. Kama hayana connection na Mungu, ni bora ukaacha, ni bora ukanyamaza. Wengi sana wanakalia kuomba kidogo tu, anaona mafanikio yamekosa hayapo, anakalia kwenda kutafuta njia zingine. Eti aombe Mungu aponye watu, aombe tu, yani yeye afanye tu miujiza za nini? Za maombi. Sasa hiyo connection utafanya wewe kama wewe, ila mbingu haipo. Utafanya wewe kama wewe, Mungu hana haja kabisa na wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Farisayo anasema angalia, mimi sio kama yule mtoza ushuru. Mimi sio kama yule mtoza ushuru. Endelea.
Kwamba mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Ehe. Wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
12.
Ehe.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Sio sababu. Ehe.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Umeona?
bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Ehe. Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule.
Ehe. Amehesabiwa haki. Ehe.
Kwa maana kila ajikwezaye atazuiliwa, naye ajizuilie atakwezwa.
Ehe. Atakweza.
Unaipata maana gani hapo?
Huyo ambaye kwamba yule ambaye anajiona kwamba yeye ni bora atashushwa. Kutoka kwa Mungu kujiona ni mtu wa kawaida.
Yaani kanisani hata utende matendo ya namna gani yasikufanye kuinuka. Kuwa mtoa mafungu ya 10 sio sababu. Kuwa muombaji sio sababu. Yaani hata kama uwe mwimbaji sio sababu. Yaani kikubwa ni wewe kumhesabu mwingine kuwa ni wa thamani juu ya maisha yako. Yaani wewe unapoweza kuwahesabu wengine kuwa ni wana thamani, na wewe Mungu anakuhesabu kuwa ni wa thamani machoni pake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukizungumza kwamba hata huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Ayubu, ukimfuatia nyenzo zake, namna jinsi alivyokuwa anaishi, kwanza nakwambia alikuwa anaishi na watu wengi kwake. Biblia inataja kwamba watoto waliozaliwa kwake ni watoto wangapi? 7. Watoto 7 tu ndio waliokuwa wamezaliwa kwake. Lakini alikuwa na watumishi wengi mno, na kila mtumishi alikuwa na thamani machoni pa Ayubu. Ile roho ya majivuno haikuwepo kwa Ayubu. Na yeye kubarikiwa kwake alikuwa ni mtoaji sana wa mafungu ya 10. Kila mwaka ukiingia anachinja sadaka ya kuteketeza, anakula na watoto, anakula na familia yake pamoja na nchi yake yote. Kwenye mji wa Usi, Ayubu alionekana kuwa ni mwanga na taa kubwa, na hayupo aliyeweza kumfikia hata huyu, hata mmoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu huwa na nguvu sana. Kwa wakati mwingine unaweza ukajiona wewe ni wa chini, ila Mungu akakuinua, akatengeneza kitu chenye thamani kubwa kwako, ukajulikana pote kulingana na moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Roho ile ya kujitenga na watu sio roho. Ukijitenga tu na watu ukajiona mimi ndiye mwingine, hapana, umefanya makosa mbele ya Mungu makubwa mno, makubwa mno. Watumishi wa Mungu wengi huwa tunafeli hapa. Umepata nguvu au umeitwa mwinjilisti, mchungaji. Mungu, unajua Mungu huwa ana wakati wa kukutega, anakutesti, utamduje nguvu yake. Siku moja analetwa mgonjwa mahututi kabisa, unambandikia mkono tu, yaani unaomba, kufika jioni yule mtu yuko vizuri, anacheka, anafurahi, ana nani. Sasa wewe sasa moyo wako muda huo ule ule wa maombi yako, Mungu kumbe alijaribu kukufungulia tu ka mlango kidogo, kadirisha tu kadogo, akakufungulia ukafanya huo muujiza. Sasa toka hapo, mimi nishakuwa mponyaji sasa, nani mwingine? Naona wengine hata wakiwa hana mwili utajikuta mpaka na mikono. Mtumishi wa Mungu, haleluya. Mungu yeye tabia ya Mungu anamwangalia tu mtu, anakuchungulia, Alafu tabia ya Mungu anacheka. Tabia yake kabisa. Anacheka. Kumbe ndio moyo wako hivi. Fika wakati kabisa mtu unakupigia simu utasikia, "Halo mtumishi wa Mungu, habari ya uzima, jambo." Hey. Nabadilisha sauti. Kisha umemuponya huyo, kisha unahubiri vizuri, kisha unakaa upeo. Anasema atakayejizidi atakwezwa, atakayejikweza mwenyewe anashinda. Wengi watu walijaribiwa tu kupewa hata uzao wa kanisa kanisani, akaonekana yeye basi anamuona hata mchungaji ni wa chini. Naona akipangilia yeye imepanga, hawezi kupangiwa na mwingine. Ni warevi mpaka sasa hivi wako kwenye makondo huko wanakunywa pombe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitu cha kuchunga sana katika mazingira ya kimungu ni hicho. Ukitaka uende kwa walevi kule, unawasikia wanasela huko na neno la Mungu liko huko linapigwa. Mtu anapotelea huko kabisa akiwa anajua na neno la Mungu alikuwa vizuri. Wengine walikuwa makwaya master wako huko, waimbaji huko kwenye ulevi, kisha waliomba vibaya, mimi sio kama wale. Moyo wao uliinuka ukawa juu. Mungu anachunga, anaona kwamba hili ni gugu, hata zile zingine zitaziharibu.
Mm.
Hata hii nyingine iliyopo itaiharibu. Ni ulevi. Tena mtu akilewa sasa, ambaye alishapitia huko kwa Yesu, ndio nasikia mapambio, atajitahidi kuimba hata kitu ambacho hakipo.
Mm.
Kwa hiyo yule ni Mkristo mnafiki, alishakuwa mnafiki huko. Kumrejesha ni mpaka hadi sijui tumie nini, mpaka Biblia yenyewe inakiri, inasema kwamba ukiweza kumrejesha ambaye alishaanguka,